Bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, GQTV Online takutana tena nakupa zile more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo zime headline kupitia kwenye social network nyingi nyingi kali za kijanja. E bana, GQTV Online sisi ndio tunaruka nazo kama design hizi hapo. E bana, jana Diamond Platnumz tarehe 8 kuamkia tarehe 9 ameweka rekodi nyingine kwenye upande wa music industry ya Tanzania pale Dallas, Texas kwenye zile tuzo za Africa Music Magazine. E bana, catch up catch up na mimi GQTV Online nikupe hapa exclusive kabisa kwa mara ya kwanza unazipata kwa mwenye GQTV Online na si sehemu nyingine. Unachotaka kufanya ni kitu kimoja, kuacha comment yako down na kugonga like. Endelea kuwa na mimi kwa exclusive nyingine zingine kali za kibabe ambazo town zina headline sana. Ngoja tukacheki Diamond Platnumz this time ameshinda tuzo gani na amefanya performance na nani na nini. Catch up catch up na mimi GQTV Online, tutakupa zile exclusive zingine za kibabe. Umeona bana, endelea kuwa na sisi. E baadaye Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya kategoria ya Best East Africa of the Year, ni msanii bora kutoka Afrika Mashariki. Umeona bana, Afrimama pale walimthibitisha iko kitu, na hii ni sio kwamba Afrimama wamethibitisha, hii ni moja ya love ya mashabiki wa Diamond Platnumz na upigaji kura na vitu vingi vingi ambavyo vinaangaliwa, viewers za YouTube zinaangaliwa, comments za YouTube zinaangaliwa na fans pia wana movement za Diamond na nini lifestyle yake. Kwa hiyo design hapo hiyo Afrimama wamethibitisha na kumpatia tuzo ya Best East Africa of the Year. Umeona bana? Ai bana, Diamond Platnumz this time anaweka rekodi nyingine kwenye upande wa music wa Tanzania. Umeona bana? Hiyo ni rekodi nyingine ameweka Diamond tarehe 8, mnamo tarehe 8 mwezi wa 10 2017 Diamond Platnumz anaweka historia hii hapo. E bana, ngoja tukacheki hii hapa hii Africa Music Magazine Afrimama Award. E bana, this time tuliona show nyingi nyingi zimefanyika pale kati, lakini Mnyamwezi Diamond Platnumz alikuwa ana show yake kalikali moja ya kibabe. Alikuwa na mwanadada anaitwa Tiwa Savage, nafikiri unampata Tiwa Savage, alikuwa kwenye ile ngoma ya Fire Fire, umeona bana, waliperform pamoja pale na Rayvanny. Rayvanny alikuwa akipiga ni moja ya zile back vocals za chini, umeona bana. Kwa hiyo this time Diamond Platnumz aliruka na Rayvanny pande za Marekani pale, umeona bana, na kufanya tukio kama hizi hapo zingine zingine na kuibuka na tuzo na baadaye tuzo kurudi Tanzania na heshima ya music ya Tanzania inazidi kupaa, umeona bana, kupitia kwa Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from TZ. E bana, endelea kuwa na mimi na catch up catch up stories zingine kali kali za kibabe. Usisahau kunicheck kwenye mitandao yangu ya kijamii, acha comment yako. Ai, endelea kuwa na sisi.
And I'm dedicating this song to
Basically.